Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Geukia jirani muulize, uko tayari? Haleluya. Nako mkumbusha vazi la usingizi. Wote shimoto ya mnyangonye. Vazi la kuyoni jeasa uliangusha pale. Sawa sawa. Inafungua masikio na ufahamu connection. Haleluya. Amini Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Amini Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Ambayo amenipatia mchana wa leo kwa kusimama katika madhabahu haya pamoja na pastors walioko hapa mbele. Mungu awabariki sana. Oh, pamoja na wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa lote nzima nasema Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni furaha yangu kusimama mchana huu mahali hapa kulinena neno la Bwana, neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haijawa kawaida, lakini imemgharimu mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mimi nashukuru mchana wa leo kwa kupatikana katika ibada. Nasikia nina furaha na nasikia ibada hii si ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ni ibada tofauti. Sijui wewe mpendwa umehisi namna gani, lakini hivyo ndivyo na mimi nilivyohisi ndani yangu ya kwamba hii ibada ni ya kipekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, jina la Bwana liinuliwe. Naona masaa yetu yameenda kwa sababu tumetangaziwa tutaenda pale kwa mfariji. So napenda tu tukapate kuingia moja kwa moja kwa neno letu la mchana huwa leo. Lakini kabla sijaenda kwa neno, napenda kushukuru mapasta za hapa ambao wako mbele zangu kwa matendo makubwa ambayo yalifanyika Jumapili iliyopita. Hebu tu appreciate kwa makofi jamani. Mungu aweze kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tu kuomba kwa heshima ya Reverend, sijasikia sauti ya dada Fidilia na pia hata Dennis, Pastor Dennis. Si naomba tu tafadhali, si msalimie tu. Yaani Mungu alitenda mambo ya ajabu. Wao wanasemaje jamani? Karibu mtumishi. Hebu tumpige makofi. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kwa heshima Reverend, pastors za kanisa, washirika, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua mambo mengine unafurahia mpaka unashindwa umwambie Mungu nini. Mimi ilinishangaza. Hata wakati nilipopata ripoti kwa Reverend, nikamuuliza Mungu ni kweli, lakini venye nimesikia kwa ndugu Lumbo, mimi sikuwa na D plus, sikuwa na lolote, nilikosa school fees. Lakini kumbe kwa Mungu kuna elimu. Bwana asifiwe sana. Roho Mungu mimi alininenea pia nikiwa SK, nikiwa Sunday school, akanambia utakuja toka utakuwa mchungaji. Kwa najiuliza kwani mimi ni nani? Kuna siku Reverend akaniambia hayo maneno, akamwambia mama, hapana, hapana. Bwana asifiwe. Roho Mungu naye anaona mbali. Nakwambia namshukuru Mungu kwa yale matendo aliyetenda. Muendelee kutuombea. Mungu atusimamishe, akatupe upendo na nyinyi na akatupe upendo na wengine na watu tofauti tofauti, ili tukaweze kuwalea kwa njia inayompendeza Mungu. Mungu awabariki. Kwa majina ni Fidilia na mume wangu anaitwa Laban Mshamba, naamini siku moja mtamwona. Naye alifurahi, Reverend alikusalimia na ulipata habari yake. Alimpigia, alisema atampigia Reverend, alifurahi, anataka kuongea na Reverend. Alisema kwamba Monday yeye afurahi zaidi, akanambia kama kuna watu walibarikiwa siku hiyo ya Jumapili ni wewe, maana nilikuachilia na moyo wangu wote mtumikie Mungu. So Reverend nafikiri ataongea na wewe ukasikie kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na siku moja atakuja hapa mumsikie, mumuone mume wangu ni mrembo mweupe. Mungu awabariki sana.
Ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani furaha, yaani sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Kamwombea Pastor Lumbo, Bwana leo wewe nenda tushukuru kwa niaba yetu sote, lakini kumbe mbingu nazo zilitamani tu na mimi ni nene. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo yapo mafupi, namshukuru Mungu kwa mahali ambapo amenifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na historia yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia mengi, majaribu mengi, lakini Bwana amekuwa pamoja nami. Na nimshukuru mtumishi wa Bwana Reverend Caro, mama yangu, Kuna mahali namwendea kama mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna mipaka na approach akiwa ni nabii juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na yote ambayo amesema, hakuna lolote ambayo ametamka juu ya maisha yangu jigeo, yote huwa anatimia. Hata kama ina take time, lakini lazima atimie. Bwana Yesu asifiwe. So mwisho nikimalizia, kanisa, Bwana awabariki. Mmetushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vilitendeka, sikuwa natarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mama hapa alisema nisitaje jina yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuwa msaada sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haongei, hana maneno mengi, lakini amekuwa msaada sana kwangu. Yeye ako kimya kimya, yaani anacheza chini ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Dada, Mungu akubariki sana. Yaani kuna mambo alimfanyia, nikamwangalia nikatokwa na machozi. Nikasema mtumishi na kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu awabariki wote ambao walitoa, wote ambao walituombea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbarikiwe mpaka mshangae. Amen.
Asante, tuwapigie makofi. Oh, Mungu awabariki sana wote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wacha tukaweze kuingia katika neno letu la mchana huu wa leo. Hebu uliza mwenzako, uko tayari? Uulize tu, uko tayari? Oh, amen. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu nitangulie, Yesu ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, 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 ninatamani kufika. Njia hiyo ni mbali, ninatamani kufika. Ni wakali njiani,
Kufika.
Katika Yeremia 13 kuanzia mlango wa kwanza. Yeremia mlango wa 13 kuanzia hapo mstari wa kwanza, na nitasoma kwa uweza wa Bwana. Natumai kila mtu amefika. Yeremia 13 mstari wa kwanza unasema hivi: Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, twaa mshipi ule ulioununua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati, kama Bwana Alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautwae ule mshipi niliyokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautwaa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha, na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu, watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu punga mkono wako, sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yananiambia Yeremia akanena na Bwana na akamtuma akamwambia, ondoka, nenda ukanunue mshipi. Haleluya! Na mshipi huu ni wa kitani. Na Yeremia akasikia maneno ya Mungu na akatoka kwa ushujaa, akaenda akajinunulia mshipi wa kitani, na Bwana akamwambia ufunge katika viuno vyako. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana akamwambia ufunge katika viuno vyako huo mshipi. Haleluya! Na tena sauti ya Bwana ikaja mara ya pili ikamwambia Yeremia, sasa huo mshipi ulionunua, ulio ambao umeufunga katika viuno vyako, enda sasa katika mto Frati ukauficha huko mapangoni, ukaushikilia ndani ya maji. Haleluya! Maandiko yanasema baada ya Yeremia kufanya jambo hilo alilotumwa na Bwana, na akakaa kwa muda siku nyingi tu, akakaa siku nyingi tu, na tena sauti ya Bwana ikaja kwa Yeremia tena na ikamwambia, sasa ondoka, ule mshipi uliokuwa umeuzika kule ukauficha katika yale mapango ya mto Frati, sasa nenda ukautoe. Haleluya! Yeremia akafanya kama vile neno la Bwana lilivyokuwa limemwagiza, na akaenda. Alipofika katika yale mapango ya mto Frati, akaingia ndani na akaanza kuchimba, akachimba, hatimaye akaupata ule mshipi. Lakini ule mshipi, maandiko yanasema ulikuwa umekwisha kuharibika, haukuwa na kazi tena. Alijaribu kufunga katika kiuno chake, lakini haukuwa na kazi tena, ulikuwa umeharibika. Hebu mtu anisaidie kusema uliharibika. Haleluya! Mtu aseme kwa nguvu, umeharibika. Haleluya! Mshipi wa kitani ambao Yeremia alikuwa ametumwa na Bwana kununua ulikuwa mzuri wakati ule, lakini sasa alipokuwa ameuzika katika maji yale katika mito ya Frati, alijaribu tena kutoa kutumia, lakini uliharibika. Ule mshipi ulikuwa umeharibika, hauna kazi tena. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Oh my God! Namwona Yeremia alikuwa na mshipi, alikuwa anaununua mshipi mzuri wa kitani, lakini Bwana kuna mfano alikuwa anampatia. Bwana alikuwa anampa mfano jinsi ya mwanadamu vile anavyopaswa kukaa. Haleluya! Wapendwa, leo hii ninaongea na mtu ambaye ameongea mambo mengi kwa Mungu akayaomba, akayaomba. Kuna kitu cha gharama ambacho Bwana amekupatia leo hii. Haleluya! Kuna mtu amepata kitu cha gharama, lakini baada ya kupata kile kitu alienda akakizika. Oh my God, leo hii kimeharibika, leo hii hakitumiki tena, kimekuwa ni kwisha, kimekuwa ni basi. Oh my God, tusaidie tena Bwana. Oh Yesu, nataka kupona. Oh my God, nataka kuutumia huo mshipi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haleluya! Yeremia akapata mshipi. Huu mshipi, maandiko yanasema ulikuwa wa kitani, mshipi mzuri. Huu mshipi ulikuwa utumike kwa viuno vya Yeremia kufunga. Haleluya! Lakini leo hii huu mshipi Yeremia alipoufika Jeshi tumeenda tukainuka, tumeenda tukafanya mambo kwa akili zetu, lakini leo hii Bwana aturehemu. Oh my God. Asubuhi hapa tukalisikia neno la Bwana ya kwamba tusipoujali wokovu mkuu namna hii itakuwaje? Itakuwaje? Tusipoujali wokovu namna hii kubwa. Bwana alitulipia gharama, alitununua kwa gharama, na ndiposa leo hii kuna kitu uko nacho, kuna mbingu imefunguka kwa ajili yako na umeshikilia kitu, kuna ofisi umeshikilia, watu wamekutegemea, lakini leo hii kwa sababu ya kiburi, oh, umesema hata huo mlango na ufunga, wakija watanikosa, nitaongea tu vile nitakavyoongea, kwa sababu hakuna mwingine. Mungu atusaidie sana. Tangulie Bwana,
ninatamani kufika. Nitangulie Bwana ninatamani kufika.
Yesu, Simama tu kwa miguu yako. Tangulie Bwana,
ninatamani.
Wamesema kwamba wameamua kumkubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako.
Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako.
Nimeamua leo kuachilia maisha yangu, Bwana uyatawale.
Nimeamua leo kuachilia maisha yangu, Bwana uyatawale.
Asante Yesu, manake leo nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya.
Asante Yesu, manake leo nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya.
Asante Yesu kwa ajili ya ushuhuda ambao Bwana umeandaa kwa ajili yangu.
Asante Yesu kwa ajili ya ushuhuda ambao Bwana umeandaa.
Nipe nguvu, nipe uwezo, nipe kusimama na ushuhuda wa ushindi.
Nipe nguvu, nipe uwezo, nipe kusimama na ushuhuda wa ushindi.
Asante Yesu, nitakutumikia wewe.
Asante Yesu, nitakutumikia wewe.
Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru.
Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba nikishukuru.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante, tuendelee kuabudu Bwana na hawa waweze kupata maombi, waweze kupata maombi, waweze kupata maombi. Amen, amen, amen. Taendelea kumwabudu Bwana wakati watumishi wanaendelea kuombea, na naamini Bwana atatenda.
Ninapenda nikuabudu Bwana,
Siku zote nikuabudu Bwana, Wanahitaji wokovu. Walio wanaohitaji wokovu peke yao ndio nitawaombea, wanaohitaji wokovu. Kuna watu wanahitaji wokovu. Naomba, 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 naomba. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako. Nimeamua siku ya leo kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Bwana nisaidie katika maisha ya wokovu. Bwana nitie nguvu, nitie nguvu, nipe ushuhuda wa kushuhudia wengine matendo yako mema. Asante Yesu, maana utatupatia ushuhuda hata kueneza Injili katika maisha ya kila mmoja. Asante maanake Bwana umenitetea na Bwana umenikomboa. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikishukuru. Amen. Pigeni Bwana Yesu makofi. Watu wanaingia kwa wokovu, watu wanaingia kwa Bwana, watu wanaingia kwa Bwana. Shetani ondoka, Nafsi yake, mliumiza maisha yake. Leo si wenu. Natangaza mwili huu ni hekalu takatifu la Bwana. Natakasa mwili huu na utakasa na damu ya Yesu. Natakasa mwili wake na damu ya Yesu. Kila roho za devil worshippers. Baharini natuma moto, nchi kavu natuma moto, ardhi natuma moto, na katika anga natuma moto. Mkaachilie nafsi yake, mkaachilie nafsi yake katika jina la Yesu. Wazee wa kanisa, zungukeni huyu, naomba mkamzunguke na muombe maombi. Ombeni maombi ya utakaso kwake, ombeni maombi ya utakaso, tamkeni maombi ya utakaso. Wazee wa kanisa, tamkeni maombi ya utakaso. Bwana asante. Kuanzia leo Bwana Yesu, hiyo kesi ifike mwisho. Ninaifungia Bwana, nataka judgment in the name of Jesus. Kila kizuizi na kifungo za kufunga kesi hii, Baba, natangaza zikafunguke katika jina la Yesu. Kila roho za kufunga kuanzia leo zitii mamlaka katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana utatenda sawa na mapenzi yako. Asante, wewe ni Mungu mwema. Bwana Yesu, hawa watoto wazingira na damu yako, na wazingira na uwezo wako Mfalme. Hawatapatikana na ufalme wa giza, hawatapatikana kwa wachawi na waganga. Bwana Yesu, naomba Jehova ukawatakase watoto hawa, watakase Mungu wa rehema kwa masomo yao. Bwana Yesu, kilichotendeka, kama kuna chochote kimenenwa kinyume, na kirejesha kwa wenyewe katika jina la Yesu, na kirejesha kwa wenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba utakase watoto hawa, walinde Mungu wahifadhi ukuta wote tunaujenga kwa watoto hawa, hawatapatikana katika ufalme wote wa giza, hawatapatikana katika ufalme wote wa uchawi na uganga. Bwana Yesu, nawainua, Bwana, watakase, watakase Mungu kwa utukufu wako. Asante, wewe ni Bwana wa Bwana na Mungu wa majeshi. Asante, asante sana. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Bwana. Wachafanya maamuzi ya moyo wake. Ukifanya maamuzi ya moyo wake atakuwa sawa. Haleluya. Wokovu ni kwa faida ya mtu, si kwa faida ya mtu yoyote. Haleluya. Lakini huyu anga yake imefungwa. Walisema asimjue Mungu, maanake anatumika katika ufalme wa uchawi na uganga. Wamefunga kila kitu, wamezika, amezikiwa vitu vingi, lakini mahali viko natuma moto, mahali viko vyote vyako natuma moto, natuma moto. Lazima wakuachilie, waachilie maisha yako, hawatakutumia katika jina la Yesu, hawatakutumia, hautatumika. Nazunguka moto na kuzunguka na moto na kuzunguka na moto, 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 uteketeze kila hali, haijalishi jina. Kuna mahali wameliweka hilo jina, hilo jina, hilo jina nalitoa, natoa hilo jina, natoa hilo jina, shindwe shetani, hilo jina lake ninalitoa mahali mmeliweka, ninalitoa kwa jina la Yesu, ninalitoa kwa jina la Yesu, natoa.
Asante Mungu, wewe ni mwaminifu. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Bwana, naomba ukaregeshe chochote shetani alichukua katika maisha yake. Bwana Yesu, regesha chochote shetani alikichukua kwa huyu dada katika jina la Yesu. Mregeshe Mungu, regesha nafsi yake, regesha mwili wake, regesha mapato yake. Spirit of rejection katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ninaiachilia moto katika jina la Yesu. Baba yangu, naomba akakubalike, akakubalike Mungu, akakubalike Yesu kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, mtie nguvu na ukamtie moyo. Asante Jehova, maanake Bwana utamtetea na kumpigania. Asante Yesu. Thank you Jesus. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako.
Bwana Yesu, naja kwako. Mimi mwenye dhambi, sistahili mbele zako.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaniandike katika kitabu cha uzima.
Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako.
Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako.
Nimeamua leo kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeamua leo kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana nisaidie katika maisha ya wokovu, nitie nguvu, tembea nami, tembea nami.
Bwana nisaidie katika maisha ya wokovu, nitie nguvu, tembea nami,
Asante Baba, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Wewe ni Mungu unayemjua. Bwana, endelea kuondoa kila mateso katika moyo wake, ondoa kila majuto katika moyo wake. Yesu, naomba ukamtakase, ukamwoshe, ukamsafishe. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen.
Asante. Tumpigie Bwana makofi, piga makofi.